Leo zaidi ni launch ya kitabu. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wa miaka 8 ambaye ni huyu mbele, lakini sio kitabu cha hadithi, ni kitabu ambacho ni motivational, ni inspirational. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuja akawa na hii idea na nikaiona kama inatija. Baada ya kuiona kiukweli nikasukumwa kuifanyia kazi, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wana ndoto. Najua yeye sio mwandishi wa kwanza mtoto, kuna waandishi wengi ambao ni watoto, lakini tabu au kazi kubwa inakuja kwenye kuwa support au kuendeleza kile ambacho wanacho. Nikaamua kukiendeleza kwa namna kubwa. Ni kitabu ambacho kiukweli kimejaa vitu vingi ambavyo kwa lugha yake ya kitoto, lakini ameweza kuexpress na kuelezea ambacho mtu yote anaweza akasoma, japo ni special kwa ajili ya watoto. And I am so happy kwamba si launch tu kitabu, ila na launch mawazo yake na maarifa yake ambayo anayo na ambayo anaenda kushare na watoto wengine. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta siku hii ya leo, na waomba mkipokee rasmi, na ni kitabu ambacho kiukweli kabisa nitashukuru watu wengi sana ambao waliweka support yao kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ASAS ambao walitusupport kwa namna kubwa sana baada ya kuona tu kwamba hili jambo ni zuri kwa mtoto, lakini vile vile ni zuri kwa jamii, kwa sababu litainua na kuamsha hata wamama, wazazi, walezi kuweza kufanyia kazi zile talanta ambazo watoto wao wanazo. Kwa hiyo vile vile kama kuna chochote ningependa na yeye vile vile aweze tu kuongea kitu chochote, and then nitamwomba Mr. Majid aweze kuongea on behalf of, kwa sababu yeye ndio kama mgeni wetu rasmi siku hii ya leo kwa heshima ambayo anayo.
Langu ni Judy Ruge Mutahaba. Asanteni wote mmekuja kwenye launch ya kitabu changu. Nimeandika hii kitabu kwa sababu nilitaka watoto na wakubwa wajifundishe kama life lessons. Nimeandika kitabu kwa sababu it lasts longer than maybe a radio station or a TV show. Maybe a TV show can be there for one day and the other it's gone. I hope my book affects all kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book. And thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for
Preparing
preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming.
your dad.
And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
Na nadhani mmemsikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na kilianza kama utani tu, kwa sababu alikuwa anasema labda yeye mwenyewe aseme hii ndoto ilikuwa ndani ya muda gani, au ulianza hii ndoto ukiwa na muda gani. You can tell them.
Niliandika chapter 1 nilipokuwa miaka 7. And when I showed my mom, kaniambia niandike more, alafu I publish it and print it. And then nimeandika more. But then one day I lost the book that I was writing on. And then when I was not long ago, I was still this same age, 8 years. I found the book and I wrote more and I wrote more and more chapters. And then my mom helped me to print it, publish it, and everything.
Thank you.
Thank you.
Na okay, asanteni sana. Kama ambavyo mmemsikia, ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na from the beginning to the end, na ikanisukuma mimi kama mzazi, kwa sababu watu wengi wana talent na wana vitu vingi ambavyo Wangependa kuvionyesha, lakini mara nyingine sisi wazazi tunakuwa tunavirudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, kutokana na either kuto pay attention kwenye vipaji vyao au kuvichukulia tu poa. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua kufanya mimi kama mama, mimi kama mzazi, ni kuamua kuifanyia kazi zaidi ndoto yake ili iweze kutimia. Na naweza nikasema kwamba kama ambavyo tumeweza kufungua milango, basi huu mlango tuliofungua ukawe ni mlango wa heri na baraka na mafanikio kwake na kwa ndoto ambayo ameianzisha. Kiukweli kwa dhati kabisa nimshukuru sana Majid, Mr. Majid kwa kuwepo hapa. Hii kwangu ina maana kubwa kwa sababu pamoja na kwamba ni kitabu, lakini ni watu ambao ni partners wangu kwa muda mrefu sana. Nazungumzia CRDB Malkia kupitia Malkia Account, ambao pia wameniwezesha kwa namna kubwa sana kufanya vitu vingi sana sana kupitia maisha mengine ya kawaida ambao unaweza kufanikisha malengo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo hata wao wana mchango, unaweza usiwe direct, lakini ni mchango mkubwa sana kwa mimi kuweza kufanikisha vitu vya watoto ambavyo naendelea kuvifanya.
Wageni waalikwa, Mr. Russell na mama na waandishi wa habari, habari asubuhi. Hii siku ya leo nadhani ni mara chache sana, nadhani kama sikosei kwa hapa ya kwanza kuhudhuria ufunguzi wa kitabu ambacho kimeandikwa. Nikimwangalia Russell, I think he's around maybe 8, 7, 8, 9. To me is a big surprise. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mtoto, lakini kuwapongeza wazazi kwa kuwa na kijana mwenye maono. There is always a need to see a vision. Nadhani kila mmoja aliyoko hapa kuna time alikuwa mtoto, he has a visions na talent. Kila mtu ana talent tofauti, lakini putting a vision in writing is different. Tumekuwa tunanazo kila siku za kwetu. Sasa Russell anachokifanya leo ni jambo ambalo itakuwa ni historia kwetu, lakini the message ambayo iko juu even before the content, it says change your world, change your world. Mara nyingi we are who we are because of many things, lakini life is a journey. Na ukipata message ya mtoto ambaye ameona mbali zaidi, ni mafundisho mazuri makubwa sana, sio kwake peke yake, lakini kwa wazazi zaidi, ambao sisi wote ni wazazi. Kila mtoto ana maono. Ukiwa mzazi, you have to look back ukiwa mtoto na ulikofika. Think about your journey. Ajiulize maswali kwa kwanza. Have you ever thought about your life? Do you know your destiny? Sasa kitabu hiki kwa kusema badili dunia yako, maana dunia hii pamoja tupo, kila mtu anaishi tofauti, kazi tofauti, lakini kwa misingi sahihi inayosema behavioral na culture. Na ameongea vizuri sana pale chini, nimesoma kama sikosei somewhere hapa, amesema hii kitabu ni kitabu ambacho kimeandikwa mtoto mdogo, lakini with intention ya kumotivate, lakini kuchange culture. Naposema viongozi wanaanza, sio lazima uwe kiongozi ukiwa mkubwa. Huyu ameonyesha njia. Kitu kikubwa ambacho cha kufanya sisi kama wasomaji ni kusoma zaidi kitabu hiki, lakini kipaji chake ni kikubwa. Ameanza na kitabu kidogo kwa kupitia kwa wazazi na ndugu na marafiki kama sisi, tuendelee kumpa mawazo na kumjenga zaidi ili atoe vitabu vingine vikubwa. Kwa nichukue fursa hii Russell kupongeza sana. It's big five. Hongera sana kwa kuja na mawazo mapana, na umesema umeandika mwenyewe. Hata sisi tunaamini umeandika mwenyewe kwa sababu umeshatuhakikishia. Lakini mama nimpongeze kwa kusikia wazo la mtoto na kuja kuliboresha kwa maana ya kuliweka public. Watu wengine mlikuwa mnajisomea nyumbani tu, kila siku mnamwandisha vitabu tu mnakaa navyo.
Lakini kitabu chake ni fundisho, kitabu fundisho kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa kauli mbiu tu ya kitabu, unapokuwa na mtoto uanze kufikiria maisha yake baadaye yatakuwaje, wakati unafikiria, lakini umjengee taswira yeye kufikiria maisha yake mwenyewe, na ndicho kilichoandikwa kitabu hiki. Mimi nilipokaribishwa kuja kwenye shughuli hii, nilijua ni mkubwa sana, nilijua maybe yuko miaka 15, sikujua kama mdogo kiasi hiki, na sikuwa najua kama atoa kitabu kizuri that level. Kwa niseme tu nashukuru kwa kualikwa, angalau mimi nimekuja kwa kumbukumbu yako itakuwepo. Wakati tunakuwa tutakuwa tunakumbushana kwamba nilikuwepo kwenye kitabu chako cha kwanza. Sisi kama benki yetu tutaendelea kusupport. Unapokuwa na mawazo mazuri tutaendelea kusupport, kwa sababu tuna bidhaa ya watoto Junior Jumbo ambayo kazi yake ni kuwajenga watoto, kwa sababu vitabu vyako vitanunuliwa. Unatunza, unatoa part 1, part 2, part 3 as you grow until you reach your destiny. Hongereni sana na waandishi wa habari, mimi niombe tu, hebu kisemeni vizuri, sababu kikiuza ndio kitapendeza zaidi. Asanteni sana na kushukuru sana.